Uko fresh? Dakika 90 zimekamilika kwa Simba kupata ushindi wa goli 4. Hapa tuko na mashabiki wa Simba ambao watatuambia wameuonaje mchezo na wameuchukuliaje mchezo. Blaza, habari yako?
Safi, kwa jina naitwa Shabani Msami Kasimu. Bwana nne wamepigwa gongo nne. Wamepigwa gongo nne. TFF hawajafanya fair. Kuna mashabiki 30,000 hawajaingia uwanjani. Hawajakuja kuangalia mchezo.
Lakini wamefanya hivyo kutokana na ulinzi wetu wenyewe kwa sababu COVID-19 bado haijaisha.
Ndio, lakini walitakiwa wafanye fair tu kwa sababu daladala watu wanapakia nanio, wanasimamisha. Ushanielewa? Umeshanielewa blaza? Kwa hiyo ndio hivyo.
Wewe baada ya dakika 90 hizi zimekamilika, mmewafunga Yanga goli 4. Nini unachoweza kuambia mashabiki wa Yanga?
Kitu cha kwanza naitwa Amimu Amili Sheiza. Yaani kitu cha kwanza mimi hii ndo naijua Yanga, lakini wale wengine wale watae nane. Kila kikundi cha wachawi hao ndo Yanga.
Au unasema wale walikuwa Kwa nini unasema kilikuwa kikundi cha wachawi?
kikundi cha wachawi? Yako wapi leo? Yako wapi? Yako wapi leo? Tumemgaragaza garagaza. Na bado.
Na bado vipi?
Bado watabaki, watalinda nyumba. Wao wanalinda nyumba, sisi tunaenda zetu kimataifa.
Mwakani Yanga hawaendi kimataifa, nyinyi mnakwenda kimataifa kwa nafasi mbili mlizozipata. Kwa maana nafasi moja anakwenda na Mungu moja kwa moja. Hivi unaweza ukawaambiaje hawa mashabiki wa Yanga ambao wanabaki?
Bwana, mimi ninachowaambia timu yao ni mbovu, afu wajikubali kwanza. Wajikubali kwanza kama timu yao mbovu.
Asante. Hapa niko na mshabiki kindaki ndaki wa Simba. Tukae hivi kwanza ili tuongee vizuri. Subiri tukae hivi ili tuongee vizuri. Subiri tukae hivi tuongee, subirini kwanza tuongee. Subirini kwanza tuongee taratibu. Dakika 90 zimekamilika. Mmefanikiwa kupata ushindi wa goli 4. Nini unachoweza kuambia mashabiki wa Yanga?
Mimi kwanza nataka niwathibitishie kitu kimoja wa Tanzania. Mimi kila siku nasema ile sio Yanga. Kile ni kikundi cha kwaya. Leo kile ni kikundi cha kwaya.
Kwa nini unasema kikundi cha kwaya?
Kile ni kikundi cha kwaya kwa sababu kikundi cha kwaya. Umeona leo walichokuwa wanafanya pale uwanjani?
Walikuwa wanafanya nini?
Yaani wanacheza hivi. Iya dada, iya dada, iya dada, iya dada, iya.
Sasa dakika 90 zimekamilika, mmepata matokeo ya goli 4, mwakani mnaenda kimataifa, wao wanabaki. Unaweza ukawaambia nini kuhusu timu yao?
Nasema hivi, yani wale kwanza walikuwa wanastahili kabisa. Unajua kusema ule kweli, wale walituotea. Alafu ule msiba alijitakia. Huwezi kwenda kwa mganga ukakuta kitambaa cha njano hata siku moja. Hata mganga akijifundisha uganga. Sisi tumeliona kwamba tumekosea wapi na tumelifanyia kazi. Tumemwambia hivi, wao mwakani ni wa matopeni tu. Sisi tumechana tiketi zao za ndege.
Kwamba mmechana Kwa maana mwakani hawaendi kimataifa.
tiketi zao za ndege. Yaani wao waangalie tu hapa hapa kibongo bongo.
Bana hapa Laza MK14. MK14 wa Bongo.
Tumeanza na dada zao. Tumeanza na dada zao. Tumeanza na dada zao, tumewamalizia kaka zao. Sisi Simba wa kimataifa. Watu wewe.